Si Rongai, si Nairobi, kuna watu huwa wananiita. And most of them they wanakuanga wasichana na ladies, hata watu wako age wako na familia zao. So there is a way wanakuanga excited kuniona. You see, wanaomba salamu na wasalimia, then we can share a talk for like 5 seconds.
Because you are a celebrity.
Sasa Nana, the only problem with me and Nana, sa ile naongelesha kama tuseme ni dem ama mama, ana keepingi distance. You see, ana keepingi distance, but we were working together, anajiondoa. Akijiondoa ananiacha naongea na yeye. Alafu after hapo huwa anashika attitude na ana change mood. Unaona? Sasa ile kutembea tukiwa natembea vizuri, after kuongea na huyo mwanamke ama dem, ana change mood, sasa inakuwa ni makasiriko. Namuongelesha aongee, namuongelesha attitude ina change. Kitu ya kwanza nataka Nana admit ya kwamba ana date na nani. Juu the end of the day there is no way I'm going to ignore a person along the road mwenye ataniita. Akuwe dem akuwe chali. Hakuna the way nitaenda kumuignore, lazima nitashake hand na huyo mtu because in one way or the other that is my supporter.
Sasa hiyo mi sina shida nayo.
The only problem with me and Nana ni hiyo. Na hapo ndo inatoka story ya umalaya na kuwa malaya mara naenda aya.
Na sasa
Another thing is all about DM.
Kama ruhusingi mtu yote. Ongeanga kitu point moja, nisikize tu.
Si nimekupea nafasi, ngoja niongee zote tatu.
Ongeanga tu moja unanipea ruhusa na kujibu.
Let me tell you, let me tell you the another thing.
Ah,
The another thing is DM.
unaongea mingi. Ongea kitu moja na kujibu.
Okay, hebu ongea umalize alafu mi niongee.
Ah, unaongea kitu moja.
Juu hata mi nikikwambia uongee umalize au akiongea na anaingililia.
Unaona mama, unaona? Nataka tu aseme, unaona hii ya kusema eti anapatana na watu kwa barabara anawasalimia, mi sina shida na hiyo, lakini aeke nini standard zake. Si kila mtu anakuja tu unamuaga kama ni salamu, mi na alamu, salamu haina shida, lakini vitu zenye unafanya in the name of salamu hazifai, hazifai kabisa mama. Mi sijamnyima eti kusalimia eti mabeshte wake mafans wake, lakini vitu zenye anafanya in the name of eti nasalimia wasichana,
Sawa, Lakini
aeke tu boundaries zake.
Okay, umemaliza, umemaliza.
sawa.
That one thing hiyo ya barabara kusalimiana na watu.
Ameongea vizuri Mkamba, ameongea vizuri.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But I want you no, listen Agodi kindly please.
Hebu kama ni msamaha tunataka tukusaidie, omba msamaha.
I'm giving respect as a my elder. Please kindly listen. Just a minute. Nitawapea nafasi na mama muongee. But so long as much as you are judging Mkamba, still look at this way. Mimi, Nana and any kind of other lady, so long as mtu unasomanga, kama una date mtu unasomanga tabia zake, unamjua, you get to learn all about her. So anything from that person unajua ndani na nje. So hakuna venye tabia za mwanaume utakuja kuzinotice zianze kukua kero kwa maisha yako. Juu mimi the only problem I'm being with Nana is that whatever I'm doing here online, the problem comes from that place. And yeye mwenyewe yet alinijulia kwa hiyo hizo anaziona hizo drama. That's why she knew about me.
Drama uende ukalala nje na wanawake, drama.
Now the other thing is all about kuenda huko nje, hataki kuniona na msichana, hata kama namgotea ni fan, hataki.
Shida ni hiyo tu kulala. Kulala na wanawake. Kitu ya kwanza madem,
Si uma si mama, nimeongea si ngoja niongee. Si umeongea saa mingi wewe utaki.
unaongea mingi,
Okay, sawa. Guys, judge whatever you want to judge. Mi hata nimechoka.
unaongea mingi, unaongea mingi.
But the end of the day you can see my point is that even ladies are using me. If ladies are using, as much you say I'm so toxic, I'm so bad, even ladies are using me. Now she has gained on this TikTok. Now she can open a platform to undress more than 1,000 people here and to get support, to get to play games here. Now she's now starting to see me, I'm so bad for her. That before she could not do that in her life. Akikuja hapa, he used to open. How much does he gain? Followers. Okay, it's okay now. She can play game right now, guys. He used to do a job. Ali quit job juu yangu. She quit a job because of that, because she has found a platform whereby she can play. Just judge me, I'm bad, I'm calm, I'm bad. Just judge me whatever you want.
Mi ni mbaya, nakubali mi ni mbaya, but whatever it is, ladies are using me. Ladies are using me. The moment they get, they just leave my house. They start bringing something to talk about Mkamba. Mkamba is bad, it's bad, okay. But sasa ile wameshapata, maskini akipata anaanza kupilia bana. Saizi amepata anaanza kusema anatoka kwa nyumba yangu. Ni sawa aende if that's what you can decide for me. Yeah, if that you can say Mkamba is so bad. Yet before, yeye mwenyewe hakuwa anaweza ingia hii live aseme hivyo.
So Mkamba, do you want her back? Do you want her to stay?
But now because she's been watched by many people now, she can say Mkamba is so bad at this moment. It's okay. Now, let the people support you.
We feel your pain too.
Let the people support me. I better stay alone. And that's why from the start of my point in Mombasa, I said, I better stay alone or any ladies will come into my life. It's going to sign a contract because I see you are taking me for business. You are taking me for business on this app.
Mkamba, are you ready? Are you ready to apologize to her?
You just use me and at the end of the day, you leave me. You leave me desperate. The first thing ended like that.
Are you ready to apologize to her?
The second thing ended like that. It's okay. Ni sawa, waambia kusaidia utoke uende
Are you ready to apologize to her?
Eh,
upange. Ni hivyo kama hivyo ndo mnataka.
Amy,
Kama ni mbaya ni malaya, saizi nimeanza
he doesn't want us to talk.
Amy,
kuwa malaya before you huko unaona mimi ni malaya, ni sawa.
Hataki tuongee.
Amy,
Now you can talk.
Can we talk now?
Amy,
Tuma request nikupandishe.
Can we talk now?
Yeah, you can talk now.
Okay, uncle,
Bosi, tuma Rose nikupandishe
ongea kwanza.
kidogo tu.
Amy, what do you think about this? Mkamba is in so much pain, but what he should do right now, is he ready to apologize and have Nana back? And then Nana, are you ready to lower your ego too?
But I thought these people, they will forgive each other yesterday. Nana,
I thought so too. I just walked in the house and I'm walking to another drama again.
I thought you guys will sort issues yesterday.
Tulisolve issues jana.
What happened again?
Ameingia live tu asubuhi. Mi nilikuwa najipanga tuende kazi kwa bosi. Mi nampata live anaambia watu na hana pahali pa kuenda. Na jana tu tumesolve issues. Sasa kama ameomba msamaha jana, tena amenianza visirani tena leo.
Unajua ndoa ni kuvumiliana, Nana.
Ni sawa lakini
No, okay.
Nana, Nana, what do you think?
Agodi, kindly, ma'am, listen, listen.
Yeah.
Mimi sitakuwa na solve everything at the moment. I better stay alone. Mimi najuanga Mkamba niko na shida zangu, natoka kwa nyumba. I better stay alone. Rather than mom kushinda mtu anakaa kwako ni kama ako 50-50. She has already gained whatever she likes, she wanted, now she want to leave. So the end of the day, if at all hata tutashinda tukimwambia I apologize, like keep on apologizing every day.
Shida ni yeye.
Yesterday I apologized.
Mi nilimsamea.
Jana nili apologize. Jana sasa nimefungua live even hata haijamaliza dakika 3. Ndio huyo asha nini, ashakuja ashaanza kuvuruta magunia huko anataka kupack.
Umesema
How long are we going to do this?
unaona mama, mi sikuwa na shida na Mkamba na hata vitu mingi ananifanyanga kwa hii nyumba nilikuwa nanyamazia. Nilifunguka juzi after ameongea mingi.
Hivyo ndo nilikuwa nafanya hata before. You knew me for that.
Na sasa ulikuwa unafanya umalaya kila siku tu wasichana.
You knew me for that. Hakuna umalaya nafanya.
Hebu mnyamaze.
Sasa mtu asiwezi salimia mtu.
Ah, ah, imetosha. Nana, nyamaza. Mkamba, si unyamaze kidogo. Ni nini sasa mna argue? Kwani hamwezi kaa chini msolve issue kidogo?
Emi, naweza nikaongea? Kuna mahali nimeshikana.
Okay.
Can I talk?
Yeah, go ahead.
Nana, naweza nikaongea? I think Emmy, I took my time all the way from Dubai na nikakuja Kenya na nikakaa na hawa watu chini, na kama kuna mtu ameongelesha hawa watu live live ni mimi. Nimekaa na nyinyi mpaka hata to the point of even blocking some people kwa namba ya Mkamba na tukamaliza hii story. Nini tena? Nana, nimekaa chini na nyinyi tukaongea, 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 tukaongea. Seriously, mimi nilikaa na nyinyi chini kwa meza moja tukaongea mpaka nikachukua namba za watu nikablock kwa simu ya Mkamba ukiangalia, na tukasema watu wakae mahali
Hiyo namba uliblock bado iko.
iko aje, na I blocked the number.
Bado ni tuliblock akaniblock bado wanaongeanga.
Na nikasema mkae na heshima.
Okay, chukua ndio hii simu. Guys, unajua mimi sitaki uzuri tuko kwa simu yake, angalia hiyo namba kaa iko hapo. Acha tu awaonyeshe.
Mkamba, Mkamba, this is what I can say.
You is trying to play the victim.
Mkamba, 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 acha nikwambie.
Wacha aonyeshe. Angalia kama sija block TikTok hiyo namba.
Mkamba, sikiza hapa. Mkamba, sikiza hapa. Mkamba, sikiza. Unajua Mkamba unaongea sana. Mimi this time round I'm not standing with you. Right. Number one, Mkamba unasumbua huyu msichana. This girl is here for the marriage. She's not here for drama. Kwa nini unasumbua huyu msichana? Si nilikwambia acha kusumbua huyu msichana kwa serious. Masindi zimewekwa huko online kila mahali bana. Unakosa na wacha nikwambie Mkamba, hata ni drop, I will tell you the truth. If you will lose this one, watu watakuelewa. Na nilikwambia tulikuwa tumekaa chini, nimekaa na wewe mara kama ngapi? Haihesabiki. Mpaka nikawa nilikuja because of talking with you mpaka nikakuongelesha up and down every time. If you lose this, tell you the truth, there is no man you will get. Ambia Baba Viki, angalia angalia, na nikawaongelesha mkoa, nikamwambia achana na drama, achana kusumbua msichana. She's serious here for the marriage. What is this now? I'm telling the truth, I will not be there again. If you lose this one Mkamba, Baba Viki out. Nena amina. Wewe kana na kana kwenu mandivo. No tabia.
So guys, me, I live like that, and if you cannot cope with my life, just leave me, because at the end of the day, that's my character and that's how I was born. And whatever thing I do here on TikTok is what I does. And that's all, that's me, that's Mkamba. The end of the day, guys, mom, Uncle D, comment section. If you think you can choose to live with my life like that, that is my character. And if you can, it's okay. The end of the day, Nana, that's why I've told you from the start, Nana alikuwa anaona zile vituko nilikuwa nafanya. Alikuwa anaona, na that's why she laughed about me. Hakuna venye sasa atakuja kwa maisha yangu akuje kunibadilisha, na kenye alikuwa anapenda akiwa huko nje anakuja kukibadilisha kitu kuwe kitu ingine. No, we are realistic, realistic. This is realistic. If you want to judge me, it's okay. But changing somebody character is very, very difficult.
Character, kuna character ya umalaya.
Character,
Mtu tu analala nje na wamama. Kuna hiyo character yenye sasa ulizaliwa na hiyo character. Hiyo unasema character.
guys, whatever the issue, mimi sio malaya na Nana is trying to use you malaya kwangu kuweka ni kama sasa Mkamba ni mbaya. But at the end of the day, wacheni nikwambie, the issue is here, the issue is here.
No.
As much as you say me I used Nana, angalieni point mara zote. Even Nana used me, and that's why juu amegain kenye alikuwa anataka kugain right now, that's why she created drama to leave me.
Hakuna drama yenye nimegain, hakuna drama yenye nimegain.
Is creating drama to leave me. Mkamba ni malaya, Mkamba ni mbaya, it's okay.
Ah ah.
But hata saizi guys, mnapenda Mkamba juu hizi drama zake. The end of the day, if you see Mkamba come, then some people
Huwa unanifanyia drama juu anapenda drama zako.
ulikuwa unaona kitu yenye nilikuwa nafanya.
Mi hata si mambo na drama.
Get my point. Get my point, guys.
Mi issue yangu ni
Nana alikuwa ananiona, hata nyinyi mnaonanga kenye nafanyanga, and that's where what you love. And so at the end of the day, if you come to my life thinking that I'll change, I cannot change. That's how I stay and that's how I live. That's why mimi siendangi kukatia, sikatiangi dem. Sikatiangi dem. So you maybe Nana alikuja DM and all of a sudden we just met. Hata I had no opinion that we are going to meet. I just met her. And that's why you happen that alikuja kwa nyumba the following day akasema hatatoka, nikaenda job. Nikamwambia acha niende job. So nikamwacha kwa nyumba. Nikamwacha kwa nyumba. And that's how it started.
unajua unaongea uongo.
That's how it started.
Unaongea uongo.
And that how it started.
Madam.
Na next day akaendea nguo zake. If you don't support me, it's okay, but that's me. And there is no way you ukipatana na mlevi, kaa na mlevi wako hivyo alivyo. Ulipatana na yeye akiwa mlevi, itabidi uzoee mlevi wako na ukae na yeye akiwa hivyo hivyo. Ukipatana na malaya, you knew her akiwa malaya, na kaa na malaya wako, mzoee akiwa hivyo. Kaa, be you, usiichenjiwa na mtu. And that person love you because of that.
And when that person get you with, akianza kukua tired na wewe ataenda, but alipenda hiyo character yako. That's my character, that's you know about me.
Sasa unajua sasa character ni umalaya.
Kuna umalaya anafanya, kuna umalaya anafanya.
Wasichana.
Ni venye tu anapatangana, ana blockingi watu kwa DM yangu, anawablock, WhatsApp ana block.
Hata nikwambie kitu cha kwanza, ukiwa na bwana wenye wako kwa ndoa, lazima mwanamke akuwe na wivu, lazima tu kuwe na hiyo.
I be me. Na sinakwambia hata simu yangu unajua password.
Simu yako unaniambianga aje hiyo namba nani Baba Viki ameongelelea hiyo namba tuliblock.
Kuna mahali nimeweka password.
Hiyo issue nilipeleka kwa Baba Viki, mimi sikuleta online. Nilienda nikaelezea Baba Viki hiyo issue na tukaongea na Baba Viki, namba tukablock, lakini ana block leo jioni, ame unblock, amefuta messages zote, na msichana huwa ananitukana. So acha kusema eti tuna nini ni mafans, una block hiyo namba tuliblock, ukani block.
Guys, guys, yeye mwenyewe hata najibingi message ana block mtu. Sasa
Lazima ni wa block, lazima tu ni wa block juu hata yeye anawa entertain, anawa entertain.
ana block mtu hapo kwa TikTok.
Hata anawa entertain. Ni vile tunatumia simu yangu, ningewaonyesha tu chat zake na msichana, na hadi msichana anamtumia nini uchi zake.
Listen, listen.
Nilirekodi na hii simu yangu. Na hiyo msichana ako na bwana. Ako na bwana na tulikuwa huko Mombasa. Hiyo record, hiyo video niko nayo hapa. So vile yeye anawaentertain anawaonyesha, which means mwenye ako kwa nyumba ni takataka. Hakuna respect, hakuna vile utaentertain. Ni watu wangapi wako hii TikTok wako na ma DM? Ni wewe tu uko na DM ya wasichana peke yako. Si hata mimi kuna wanaume wako DM huwa na waentertain. Huwa si wa entertain. Wewe una entertain kila msichana tu akikuja akikuita baby ni hivyo umezibu na yeye. Umebeba CD kwa nyumba umeenda umelala na yeye. Ah, kama inachoka. Mi sijaileta maissues kwa hii TikTok kutoka niingie kwa nyumba. Ni tu anakujanga na maissues, akiingia live anatafuta tu sympathy na mimi. Mi siletangi. Kama kuna issue napigianga Baba Viki ama napigia nani Kate bibi yake na waelezea, lakini wewe issue zako zote unaleta hapa.
Na hivyo ndo nakuanga mimi, na hivyo ndo
Basi endelea tu
Nana,
walinijua.
kukaa hivyo.
niongee ama?
Yes, mama ongea.
Nana, nikuulize swali. Unapenda Mkamba bado?
Eh, mi nampenda.
Mkamba, unampenda Nana?
Mi tofauti yangu na Nana, if at all atacope na character yangu it's okay.
Ah, nijibu tu. Hapana, ngoja. Ngoja kwanza.
No, siwezi mpenda juu saizi nitafanya hivyo kesho tena yeye aanze kujam, alete hizo mashida hapa. Kwanza aamini kwamba Mkamba ako hivyo. Aamini kwamba Mkamba amemjulia online na akae hivyo Mkamba ako.
Yeah, tunakuja hapo.
To the end of the day utashinda tukisolve kitu moja.
I know, but nijibu.
Hapo ndo shida iko mama. Shida iko hapo.
I know, but I know where should I.
Hajajua ni nani ana date, hajajua.
I know, but nijibu. Do you still love her?
Yeah, if she cope with my character. Acope kabisa 100% ajue nani ana date.
Yes or no, Mkamba? Yes or no?
Kwanza yeye admit atacope na Mkamba character.
Na ujibu tu swali simple.
Si ujibu kwanza.
Yes or no. Simple tu vile tu nimejibu. Sasa umeona kizungu mingi.
Eh, nijibu tu. Do you still love her?
Sijibu tu.
Yes, if she cope with my character.
Ah, ah, usiongezee vitu mingi. Kama unipendi, aseme tu simpendi.
No, lazima niongezee.
Story iishe. Hivyo tu.
Shida mimi sitakangi kurudia kitu moja.
Nana, so niwaulize, mnataka kuachana? Nana, what do you think?
Mamus, umeniuliza swali nimejibu.
Eh, nimekuuliza tena.
Mkamba ajibu hiyo swali. Ndo ni decide.
Mkamba anataka ujibu.
Ajibu hiyo swali.
Do you want Nana ama unataka aende?
Mkamba ajibu hiyo swali.
Nijibu tu. Bado unataka Nana ama unataka aende?
Hiyo swali nitajibu kama Nana atakubali. Ngoja kwanza guys, I have a reason for this. Nana, hebu uliza Nana kama ako ready kuishi na Mkamba. Amemzoea kwa hiyo time hata mandi haijaisha.
Nitamjibu, nitamuuliza hiyo, nitamuuliza.
Ngoja kwanza mam, ngoja kidogo.
Sasa mruhusu tu aongee.
Just a minute. Nana yeye mwenyewe admit ya kwamba ataishi na Mkamba hivyo na mbo na hivyo ndo anakuwa na hivyo ndo atapenda Mkamba akiwa.
But if she will not admit with that character of me, then we'll keep on solving dramas every now and then.
Unataka niishi na wewe na character gani?
If,
Kitu ya kwanza kenye tunaulizana ni wasichana wa umalaya yenye unapiga na hao wasichana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni respect. Unataka sasa nikae na wewe ukifanya drama gani kati ya hizo mbili? Kitu ya kwanza hapa yenye tunaulizana ni respect, hana respect kwangu. Na shida ingine ni wasichana umalaya yenye anapiga nje. So unataka nikae na wewe kwa nini gani hapo kati ya hizo mbili? Of which kama ni hizo mbili, eri nijitoe, natoka. Kama ni hizo mbili anataka nikae naye akifanya, never. I cannot accept it.
Kitu ya kwanza, kitu yenye tunaulizana hapa ni moja.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Kitu yenye tunaulizana hapa ni moja, wacha mimi pia niongee. Mimi tukitoka sasa, kama venye tunatoka hapa na yeye tunatembea kwa barabara, si Rongai, si Rongai, si Nairobi, kuna watu huwa wananiita and most of them they wanakuanga wasichana na ladies, hata watu wako age wako na familia zao, so there is a way wanakuanga excited kuniona, you see, wanaomba salamu na wasalimia, then we can share a talk for like 5 seconds.
Because you are a celebrity.
Sasa Nana, the only problem with me and Nana, sa ile naongelesha kama tuseme ni dem ama mama, ana keepingi distance. You see, ana keepingi distance, but we were working together, anajiondoa. Akijiondoa ananiacha naongea na yeye. Alafu after hapo huwa anashika attitude na ana change mood. Unaona? Sasa ile kutembea tukiwa natembea vizuri, after kuongea na huyo mwanamke ama dem, ana change mood, sasa inakuwa ni makasiriko. Namuongelesha aongee, namuongelesha attitude ina change. Kitu ya kwanza nataka Nana admit ya kwamba ana date na nani. Juu the end of the day there is no way I'm going to ignore a person along the road mwenye ataniita. Akuwe dem akuwe chali. Hakuna the way nitaenda kumuignore, lazima nitashake hand na huyo mtu because in one way or the other that is my supporter.
Sasa hiyo mi sina shida nayo.
The only problem with me and Nana ni hiyo, na hapo ndo inatoka story ya umalaya na kuwa malaya, mara naenda aya.
Na sasa
Another thing is all about DM.
Kamba ruhusingi mtu yote. Ongeanga kitu point moja, nisikize tu.
Si nimekupea nafasi, ngoja niongee zote tatu.
Ongeanga tu moja, unanipea ruhusa na kujibu.
Let me tell you, let me tell you the another thing.
Ah,
The another thing is DM.
unaongea mingi. Ah. Ongea kitu moja na kujibu pia.
Okay, hebu ongea umalize alafu mi niongee.
Ah, ah, unaongea kitu moja.
Juu hata mi nikikwambia uongee umalize au akiongea na anaingililia.
Unaona mama, unaona? Nataka tu aseme, unaona hii ya kusema eti anapatana na watu kwa barabara anawasalimia, mi sina shida na hiyo, lakini aeke nini standard zake. Si kila mtu anakuja tu unamuaga kama ni salamu, mi na alamu, salamu haina shida, lakini vitu zenye unafanya in the name of salamu hazifai, hazifai kabisa mama. Mi sijamnyima eti kusalimia eti mabeshte wake mafans wake, lakini vitu zenye anafanya in the name of eti nasalimia wasichana,
Sawa,
Okay,
Lakini
aeke tu boundaries zake.
okay, umemaliza, umemaliza.
sawa. Eh, ameongea vizuri Mkamba, ameongea vizuri.
That one thing hiyo ya barabara kusalimiana na watu nini hiyo kuongelesha. Another thing ma'am ni DM. DM watu wanakujanga hapo wengi. Kitu yenye kwanza nashindwa kujibu hiyo swali umeniuliza. So many people and mostly maybe there might be ladies, wengine hata wananiitia kazi. So somebody might chat alafu Nana she might come through my phone because haina password. Aone ni mwanamke amenichat ati Mkamba uko wapi, unaishi wapi, hivyo hivyo. So she can be a serious talk with a lady. Maybe huyu mtu alikuwa anataka kuniitia biashara, anaikula block. Okay, naelewa ni mwanamke, ni attitude, ni sawa. But the end of the day huyo mtu angekuwa supportive to Mkamba family. At the end of the day Nana should atakuwa pia anakuwa part of the support in the family because the end of the day nikienda pale nje nifanye kazi, sinakuja kwa nyumba, I do some shopping, vitu zingine nafanya. So another thing ni hiyo ya kublock watu wangu. Ako na simu yake, mi niko na simu yangu. She must keep distance to my phone. My DM is my DM. Her DM is her DM. And there is no any time nishaingia kwa DM yake kuangalia. Muulize ndo mi siingiangi kwa DM yake.
Unaangalianga hata wengine ni anakuchatisha, acha kudanganya.
Aya, ya, sijaichatisha, wewe ndo unachatishanga watu wangu.
Ah, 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 ah.
Mimi sipendangi uongo. Wewe ndo unachatishanga watu wangu.
Uko sure?
Anaweza kuja kwa chat yangu aendelee kuchat ndio apiki mind ya huyo mtu.
Uko sure?
Na juu dem tu ni dem, atareact ka dem akifikiria ni mimi namchat. Akisema ending of seat anapikula block mara hiyo hiyo. Na maybe huyo mtu labda alikuwa na aim ya kunitakia biashara. You see? Okay, something else ni WhatsApp.
Biashara aje?
Namba yangu ni public. Aya, mtu anaweza kuja WhatsApp, watu wa chat, watu wa chat, hata watu wa kwa majuu. Watu wa chat, watu wa chat. Alafu some of them maybe wanaweza kuwa wananitia biashara. Most of them are ladies. I need to admit with that.
Biashara mwingine ana
Si ungoje niongee, simekupea nafasi ukaongea. Mbona ungoje niongee?
biashara. Khadija alikuwa anakuitia biashara. Khadija alikuwa waende walipe BNB.
Unajua the only problem we keep on telling you guys, mimi
Tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya. Khadija alikuwa anamwambia waende walipe BNB, hiyo ni biashara. Watu kama hao ndio huwa na blog, wanafuatilia chats na block watu kama hao. Acha kusema eti na blog watu wanakuitia kazi, mtu anakuitia kuma.
Sikiza.
Pia kuma yako unaitiwa kuma, hiyo imekuwa kazi.
Nana,
Unalipa BNB na Khadija.
Nana, usiongee vibaya.
Juliana Mombasa ashapata Khadija. Hata niko na video za huyo Khadija
Nana, Nana,
I think shida yenye iko hapa ni Nana haja admit ni nani anaishi na yeye.
Sijaishi na yeye uende uanze.
Huja admit ni nani unaishi na yeye. That's the problem we have. The biggest problem is that Nana, she has not admitted with the kind of person she's dating. Haja admit, yani hajajua ni nani ana date na yeye. That's the only problem we have with Nana.
Nana,
Hajajua ni nani.
Aya, hebu acha baba nani aongee basi.
eh, we, Nana.
Ndoa ni kugumu guys.
Kwa ndoa ni kugumu, lakini sasa Mkamba usikue juu sana juu Nana ata complain na watu wenye unaongea na wao. The issue here anataka tu ajue hizi zile vitu zenye ulionekana nazo. Unaona Mosi Center hapa ni gani? Sitaki kutaja ni juu niko kwa watu. Anataka tu kujua hivyo zilikuwa za nini, bla bla bla. Aya, watu wenye una block una unblock nini nini, na usilie juu hiyo ni kitu yeye mwenyewe hata wewe unajua umefanya. So kusolve hii issue ni wewe umwambie CD zilikuwa za nani, maybe zilikuwa za rafiki yako ama someone else. Aya, urudi tena umwambie it was a mistake, maybe ile yenye mlienda huko Mombasa ukapatikana unarombosewa, hiyo usolve hiyo.
Token number WEC 033. Please proceed to ECG.
Aya, urudi tena umwambie hiyo kuenda kuchat chat na wanawake maybe umekoma hivyo na hii vitu zingine mwachana nazo na hiyo iishie hapo. But sasa we unaanzisha story huko, sijui ni kama you are being used, na hata Nana ako very serious sana na unamrespect hivyo tu. Aya, umwambie Michelle ni nani. I think Michelle alikuwa blocked na anafurahia vile mnamuongelelea hapa, anafurahia vizuri sana. So no need of drama na yeah, mkae chini tu muongee, hata you can solve it out of the camera. But sasa wewe unapandisha kiburi, unasema ati wasichana wanakuja wanakutumia, but before uone hiyo ameona nini, ameona nini ndio atoke kwa nyumba yako?
Token number WC038. Please proceed to triage 5. 16.
Juu Nana si wazimu, atoke tu from nowhere aseme ameenda, atoke airport aseme ameenda, kuna kitu inachangia.
Token number WC038. Please proceed to triage 5. 16.
Lakini sasa ukipandisha kiburi na utasikiza watu, utafanya aje haki? Hmm? Ni hivyo tu simple. Oh, okay. Ni nini iko na shida? Nana aseme basi ni CD ziko na shida. Haya, arudi tena umuulize kuna shida ingine, akwambie ni wasichana.
Token number WC038. Please proceed to triage 5.
Uadmit wasichana umeachana na wao.
16.
Ah, and from today hautarudia tena. But si kusolve jioni alafu tena asubuhi ingie online watu wakuulize juu ni comment section, watu wakuulize, oh, sijui ati Nana hajatoka, waambie Nana ana place ya kwenda. Surely hata wewe ingekuwa ni wewe Mkamba ama maybe ingekuwa hata ni sister yako anaambia hivyo, si ungemwendea mbio sana? It's not good at all.
Token number WEC 033.
Na hakuna mtu anakuforce, unaona, hakuna mtu anakuforce.
Please proceed to ECG.
You have namba ya Baba Viki. Ungempigia umwambie, unajua hii ndoa kuna mahali imefika, na mimi siendelei nayo tena, ama maybe mimi nataka time, mimi nikae peke yangu, yeah, hivyo tu, ama upigie ni mtu mzima, ama upigie hata Mosiria vile amekuelezea, hiyo haiwezi solviwa online. Ukuje kwa ofisi We solve it, na kama haiwezi kuwa solved, kila mtu aende zake, but si kurushiana mdomo hapa hivi. Na Nana kuna kitu yenye inamuuma na mimi nimeiona hizo vitu zenye umepatikana nazo, alafu vile yeye alikuwa down to earth yesterday, mkasolve vitu, alafu asubuhi unaingia unasema Nana ana place ya kuenda. Kama mwanamke atasikia vibaya. Mtu atasikia vibaya. Sasa unataka alafu saa hii mtu akidecide anataka kwenda, wewe unaanza kulia. Na wewe hujui Nana amekuwa hapo na hajakusumbua. Mimi najua vizuri sana hajakusumbua, lakini wewe una force vitu, una force vitu ziendelee tu, na the more unaendelea na kuongea ukisema anakutumia, the more Nana anaendelea na kukasirika. Kuongeleshwa na wasichana si shida, but sasa kuwa na distance. Na uchange. Sasa ukingojeka tutakupeleka wapi?
Token number WC037.
Sasa haya, wewe unasema sijui character, hiyo ni character yako, huwezi change.
Please proceed to triage 517.
Kuna zile character za mtu, lakini hizi za wasichana na kuleta CD bado ni character. Ama basi kama ni character useme hata hiyo ni character yako na huwezi change, na ajue vile atafanya. Kama ni character basi ikuwe hivyo, useme yenyewe hii yangu hiyo yenye mnasema niko nayo sana ni character, na mimi sioni kama inaweza change. Basi na ajue vile atafanya. Juu ukisema vitu zingine ni character, walai mtu atakuelewa. Na ukisema sasa huwezi change, hakuna mwanamke atakaa na mwanaume mwenye anasikia anamtolea nguo na anaenda kutolea mtu mwingine nguo bado atasikia vibaya. Alafu wasichana wanaanza kukutumia mpaka matiti shwari. Si vizuri Mkamba. Check on that, hata mnaweza solve out of the camera ama you just consult mtu mkubwa hata kuandiko juu hii issue yenye umeongea sana, mimi nimekuwa nikisikiza it doesn't make any sense. Nana ile problem yake tu ni hizo vitu za Mombasa na vile asubuhi wewe uliingia ukaongea. Sasa hivyo unge apologize hata hiyo ingekuwa ishaisha. Ni sawa Mkamba. Na unaweza unaanza kulia mtu akienda.
So guys, Ni sawa. So guys, wacheni niwaambie kitu. Mimi ni Mkamba and you know me because of being Mkamba on this TikTok. Ngoja kwanza ni. So the reason why I'm saying I've been used, the first marriage tulikuja hapa tukang'ang'ana, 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 tukaenda Mombasa, kurudi the same way happened. Akaleta tu hivyo, sijui ni nini inakuanga. Huyu hata hajakuwa na shida before tuende Mombasa, lakini venye tu tumetoka Mombasa, shida ilianzia Mombasa. Tukiwa Mombasa, mara sijui ningojee kwa airport, sijui pipeline, sijui nini. Does it mean Mkamba hakuwa hivyo before for the time we were living together, staying together? Does it mean that? But now the moment tumeenda Mombasa, tumeenda kukakaa Mombasa, shida imeanzia Mombasa. Kurudi huku karash vurungu, hata hatukuwa tumenini, anataka kwenda, anataka kwenda. And this thing yesterday nika apologize. Now today another thing happened, huyo anasha pack manguo tumezitoa hapa kwa mlango. The reason why I'm saying I'm being used is because somebody comes to my life, tunakaa, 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 mimi nikiwa tu hivyo kama Mkamba nafanya hizo circus 2 weeks, 3 weeks, kidogo kidogo mtu anafika mahali anaanza kuona ai, na hii sasa hapa nimechoka na Mkamba, hakuna haja niendelee kukaa na yeye. Anaanza tu circus, mara Mkamba sijui nini, Mkamba ni malaya, Mkamba ni nini, anataka kuenda. The end of the day Hata sahii tukisolve. Yeah.
Acheni kupiga simu.
Hata sahii tukisolve, it would end up the same way, itakuwa inajirudia. Tunaamka na nataka kwenda, tunaamka nataka kwenda, tunaamka nataka kwenda, and I hate repeating the same thing. Mimi, I'm the same person, I'm the same Mkamba, and any day of my life I'll never change because of someone's decision. I'll continue being that. I better stay alone in this life. I die alone, I get buried alone. But mimi niko na peace of mind in my life. Rather than keeping not in a depression, juu mtu ana depression, umezoea kukula kangumu, mtu anaanza kukwambia ukulange hii, ukulange hii, but that's what you have been used. I mean, something you have been used to do, mtu akuja kubadilisha hiyo kitu. I never do that because of nini, effort of someone. Mimi nitaishi hivyo, and that's how I've been born and that's how I'll stay.
Conclusion.
So if you are ready to stay with me, having the same way, the same Mkamba you've seen me on TikTok since before, it's okay.
Ni character gani unataka niishi nayo ukifanya?
Hai? Mi sitashinda najirudia, guys.
Ni gani?
Sitashinda najirudia.
Mom, Amy, hebu niulizie anataka nikae naye na character gani? Juu mimi hapa issue yangu ni hiyo ya wasichana nje na respect. Hizo mbili tu. So nataka useme unataka nikae na character gani? So nikubali ucheat nje na unionyeshe madharau. Kama ni hiyo, acha ikae. Kama ni hizo mbili, mi acha ikae. Nataka tu nijibu ni gani? Mi nimekwambia kama ni hizo mbili, mi siko ready kuvumilia. Siko ready. Ni character gani ingine unataka nikae na wewe ukifanya? Kama ni hizo, siko ready. Wallahi mi siko ready. Siko ready. Na hapo ndo magonjwa itatoka nje niletewa kwa nyumba nikiambiwa ni character. Ndo nitaletewa magonjwa tu nikitulia kwa nyumba nikisema nilikubali kukubali character zako. Hapo ndo magonjwa nitaletewa nikiwa tu mimi nimekaa kwa nyumba. So ni character gani unataka yenye nikukubalie? Kuna mwenye anakuforce. Decision ni yako tu, make a decision useme kama hataki nikae na wasichana nje atoke. Kama hataki, kama anataka ni wewe sema tu. Kama ni hiyo ya wasichana yenye inakuuma ni au ulale tu nikuruhusu ulale na wasichana nje, hiyo nayo siwezi kubali. Utakaa tu peke yako, walete kwa nyumba, weke bibi kwa nyumba wakulipange. Mi siko ready kufanya hiyo. Mi siko ready. So kama ndio umesema huwezi change, allow me to go. Allow me. Kwa uzuri tu, mi sina ubaya na sina shida. Na mi sijai kutumia. Tumekaa kwa hii nyumba. Ni nini yenye nakatanga kufanyia? Mi nakupenda na kufanyia kila kitu. Sijawahi kuacha, nimekuachilia. Ningekuwa sikupendi hata kwa hii nyumba vitu zingine siwezi fanya. Ningekuwa nishatafuta msichana wa kutufulia manguo, kutuoshea vyombo, lakini kila kitu mimi nafanyanga kwa hii nyumba. Na kudress tunatoka uko sawa. Ningekuwa sikupendi na kuachilia tu utoke vile unataka. Anasema hata huyu anakaa ni kama hana bibi, but mi part yangu naifanyanga vizuri. Shida ni wewe uko na wasichana nje. Ingekuwa sasa ni mimi na chichi nao hata ai. So sema tu kama huta change ni sawa, mi natoka. Hiyo character yako uendelee nayo, utajua tu mahali itakufikisha. Kama pia kukaa na wasichana, kudate wasichana nje ni character yako, haina shida. Kama ulizaliwa nayo na huwezi change, it's okay. Mi niko sawa nayo, wewe endelea nayo tu. Mi sina shida na hiyo. Unaweza move on na hiyo.
Apologize, tumalize hii maneno. Say sorry. And venye umesema mtu abadiliki mara moja, mtu it will take time for your character to change. Say sorry.
Hey, sorry guys.
Nimekuwa job, so niko job. So mmemaliza aje Mkamba? Nana,
Hmm?
Mmemaliza aje?
Anasema hawezi change characters zake.
Na we unaonaje?
Mi nataka change tu. Mi ni issue yangu ni character mbili. Hizo zenye anasema ni zake.
But amesema hataki kuchange.
Hii ya wasichana. Oh, hii ya wasichana na ya nini madharau. Kama hizi change ni saa, acha tu abaki, mi natoka, acha tu aendelee na hiyo.
Madharau gani sasa?
Respect, hauna respect kwangu.
Unajua unajua Nana,
Respect hauna. Eh?
hapa decision ni yako because Mkamba clearly amesema hawezi change character because anasema ukimpata ulimpata na hizo character, unasikia? Na amesema yeye hawezi change and clearly we cannot change him.
Sawa.
I cannot change him, you cannot change him. Mi ningependa achange hiyo character, kitu yenye upendi, ndio mkae na amani. Mimi kwangu ningependa because mi napenda mkiwa pamoja, but amesema hawezi na hatuwezi mforce because wewe ukimpata ulimpata hivyo, unaona. Sasa kama anataka mkae pamoja, yeye yeah, achange because clearly upendi hizo vitu. Issue yenu ni kidogo.
Lakini mama,
Mi niliona mulitengeneza maneno jana, nikaona mko sawa.
Mama, unaona
Sasa hapa decision ni wewe, you have to make your decision, sio sisi tutakumekia.
mi nayo kama ni hizo character za kucheat na kuwa hana respect, better tu nijitoe.
Mi
Kama character ni hizo, kama pia kucheat ni character, better tu niende. Juu hakuna vile hata kama tunakaa hivi kwa nyumba ako na madharau na pia anachiti nje. Na tu sasa tu
Ndiyo amesema amesema ulimpata akiwa anafanya hivyo. Sasa si tutafanya nini?
akichiti basi hata basi aendelee hivyo. Mi sikumpata akiwa hivyo na tumeendelea vizuri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.